Naam, mtazamaji wa Jehova Jire TV, mtazamaji wa Morning Dew, Hussein Gabriel na Salma Juma mkiwa mubashara kabisa hapo mkiendeleza harakati za Morning Dew. Leo nimepata nafasi ya kutembelea idara ya uhamiaji baada ya mgongano wa mawazo hapo studio, kila kitu ya hapa na pale, kazi za uhamiaji, utaratibu wa kuomba passport, utaratibu wa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, utaratibu wa jinsi wageni wanapokuja na taratibu zao ziko vipi. Yote hayo tunapata hii leo, na leo hii nipo na msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji hapa, yeye ambaye ndo mwenyeji wangu na nitazungumza naye mambo mengi sana. Kwanza kabisa tufahamu yeye anaitwa nani, na moja kwa moja atuambie tunaposema uhamiaji tunazungumzia kitu gani. Yupo Mtanzania ambaye anafahamu tu uhamiaji, lakini hafahamu hawa idara ya uhamiaji wanafanya shughuli gani. Na tukianzia katika swala zima la uhamiaji, tunapozungumzia uhamiaji tunazungumzia kitu cha aina gani?
Idara ya uhamiaji ni moja ya chombo cha ulinzi na usalama ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kinaongozwa na Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna Peter Makakala. Na idara ya uhamiaji majukumu yake makubwa ni kuwezesha kudhibiti na uingiaji, utokaji na pamoja na ukazi wa wageni nchini. Na pia jukumu jingine ni utoaji wa hati za safari na pasipoti pamoja na hati nyingine za safari ambazo wanapewa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jukumu jingine ni utoaji wa vibali vya ukaazi kwa wageni ambao wanaishi hapa nchini kwa shughuli mbalimbali. Na pia idara ya uhamiaji ndio inasimamia mchakato wa maombi ya uraia wa Tanzania kwa wageni ambao wamekizi vigezo kwa mujibu wa sheria, basi wanaomba wanapewa uraia. Kwa hiyo sisi ndio tunaosimamia ule mchakato wa maombi ya uraia.
Na nataka kufahamu sasa, umezungumzia shughuli nzima ambazo mnazifanya kama idara ya uhamiaji. Yule Mtanzania ambaye anataka sasa kupata kibali cha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, namaanisha kwamba passport sasa, anatakiwa afate taratibu gani ili aweze kupata hiyo passport ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Labda hapa kuna vitu viwili. Kuna swala la kuwa na hati ya safari na pia kuna swala la kuvuka mpaka kwenda nchi nyingine. Labda niongelee kuhusu swala la kwanza la mgeni ambaye anaingia au kutoka nje ya nchi, au pia raia ambaye anataka kuingia kutoka nje ya nchi na kurudi nchini.
Na kuna utaratibu kwa hiyo kwa mgeni anayoingia na yule mwenyeji anataka kutoka nje ya nchi, kuna utaratibu tofauti hapo au utaratibu ni mmoja?
Yeah. Wote kwa hapana, utaratibu ni mmoja. Cha kwanza lazima awe na pasipoti. Ambaye mtu yoyote ambaye anataka kusafiri nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima awe na pasipoti. Au mgeni yeyote ambaye anataka kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima awe na pasipoti iliyo hai. Na hiyo pasipoti uhai wake usiwe chini ya miezi 6. Kwa hiyo akishaingia lazima apite kwenye mpaka rasmi ambao unatambulika kwa mujibu wa sheria. Na kwenye nchi yetu ipo mipaka rasmi ambayo inatambulika kwa mujibu wa sheria takriban 64. Kwa hiyo na anapopita kwenye ule mpaka basi ataonana na afisa uhamiaji ambaye atampa ruhusa ya kuingia au kutoka kulingana na madhumuni ya safari yake. Na kwa wale wageni ambao wanaingia nchini kwamba anatakiwa kulipa visa, basi atatakiwa kuwa na visa. Na kwa wale ambao nchi ambazo hatulipishani visa, basi atakuwa na ile visitors pass. Na kwa mgeni ambaye anaingia atakapokuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa madhumuni ambayo ameomba, basi anatakiwa azingatie masharti ya maombi yake aliyoomba. Kama amekuja kama ni mgeni wa matembezi, basi awe ni matembezi. Kama amekuja kwa ajili ya mikutano, iwe ni mkutano. Isiwe tena anakwenda labda kufanya kazi, anaenda kinyume na kibali ambacho alikiomba na kupewa. Sasa tuje kwenye swala la pasipoti. Pasipoti hutolewa kwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo raia yote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana haki ya kuomba na kupewa pasipoti ya Tanzania. Na pasipoti ile ni kwa madhumuni ya kusafiri nje ya nchi. Na ile pasipoti akiwa nje ya nchi ni utambulisho wake kwamba yeye ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ile passport ni hati ya kiusalama. Kwa hiyo anapokuwa nayo ina maana lazima aitunze na aitumie vizuri, asitumie kinyume na malengo ambayo ameomba ile passport. Kwa hiyo na ile passport pia inatolewa kwa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni hati ambayo inahitaji udhibiti wa hali ya juu. Kwa hiyo waombaji wote ambao wana pasipoti wazingatie hilo kwamba anaomba kwa madhumuni ya safari na sio kwa madhumuni mengine, kwa sababu wapo wengine wanaomba, anaomba tu anakaa nayo, anasema mimi ni kitambulisho changu, lakini wakati mwingine anaweza akaipoteza, kwa sababu anaweza akaipoteza, na kuipoteza ile kuipata nayo ni gharama, ni gharama kubwa, kwa sababu lazima alipie shilingi 500,000 kwa mtu aliyepoteza pasipoti. Kwa hiyo lazima atakapoomba aitunze vizuri na iwe kwa malengo ya safari. Na kama kusafiri nje ya nchi basi lazima na maana atategemea na kwenda nchi gani. Kwenye hizo nchi lazima aombe visa kabla ya kwenda kwenye hizo nchi. Kama sisi mgeni anavyoingia hapa, sisi sasa hivi huduma zetu tumeziboresha. Zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kuanzia upatikanaji wa passport unapata kwa njia ya mtandao. Upatikanaji wa visa, kama unataka kuingia, mgeni yote kuingia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaomba tu visa kwa njia ya mtandao. Vibali vya ukazi nchini vinapatikana kwa njia ya mtandao, na pia hata udhibiti wa mipaka tunadhibiti kwa njia ya mtandao. Labda tukianza na swala la pasipoti. Ina maana mtu akiwa sehemu yoyote, akiwa na kifaa ambacho kompyuta, hata simu au hizi desktop kompyuta, anaweza akaomba, ili mradi tu awe na kuwepo na mtandao pale. Anaingia kwenye ile website yetu www.immigration.go.tz, anaenda sehemu ya pasipoti, anafuata maelekezo yaliyopo pale. Akishafuata maelekezo, wakati anafika katika kujaza fomu, kabla ya kufika mwisho itamwambia anatakiwa kulipia ada 20,000. Kwa hiyo lazima awe ahakikishe kwamba na shilingi 20,000 kwenye simu. Atapewa control number, atalipia. Baadaye atapakua fomu yake. Akishapakua ile fomu ndo ataileta ofisi ya uhamiaji. Wakati anakuja kuna ofisi ya uhamiaji, kuna vitu muhimu ambavyo anatakiwa kuwa navyo. Lazima awe na cheti chake cha kuzaliwa au kiapo, cheti cha mmoja wa mzazi cha kuzaliwa au kiapo, au cheti cha uraia, tajnis au naturalization, tuseme wanaita cha naturalization. Kwa hiyo awe na NIDA card, kadi ya NIDA au namba kwa wale ambao hajapata namba. Awe na barua ya mtendaji kata au barua ya ofisi. Kama ni mwajiriwa basi anaweza kaleta barua ya ofisi na barua yake binafsi. Kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 basi mzazi ndio atakayewaombea. Na kwa wanawake ambao wameolewa basi ataleta kiapo cha ndoa au cheti cha ndoa. Kwa baada ya hapo ina maana atawasilisha ombi lake kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji ya mkoa, kwa sababu maombi yanapokelewa kwenye ofisi zote za uhamiaji za mkoa na ofisi ya uhamiaji Kurasini, ofisi kuu Zanzibar, na pia tuna balozi takriban 45 ambazo nazo zinapokea maombi huko duniani. Kwa hiyo mtu akishawasilisha ombi lake basi kwa mujibu wa mkataba wa huduma kwa wateja, kwa mtu aliyoko Dar es Salaam akiombea pale ni ndani ya siku 5 za kazi. Ile nje ya Dar es Salaam ina maana mkoani ni ndani ya siku 14. Kwa hiyo atakuwa ameshapata pasipoti yake. Kwa hiyo huo ni kwa upande wa pasipoti. Kwa watu wageni ambao wanaomba visa, visa ndio huduma pekee ambayo muombaji anaweza akaomba bila kuonana na mteja. Kwamba yeye anaingia tu kwenye website yetu ambayo nimeitaja, alafu anakwenda eneo la visa. Lakini huyu mtu lazima atengeneze kwanza account ya email. Akishatengeneza basi ndo anawasilisha maombi yake kupitia mtandao sehemu yoyote aliyopo duniani. Akishawasilisha na majibu yake atapewa kwa njia ya mtandao, na malipo pia atafanya kwa njia hiyo hiyo ya mtandao. Hii imerahisisha sana tofauti na ilivyokuwa zamani. Zamani ilikuwa mgeni lazima afike kwanza kwenye ofisi za ubalozi ndo akaombe visa. Na wakati ule ilikuwa ni visa ambazo zinabandikwa Ndani ya pasipoti ilikuwa ni sticker.
Ndio.
Lakini sasa hivi tu hizi electronic, ina maana anapata ile notification kwamba visa yake imekubaliwa. Anaweza tu kuwa nayo hata kwenye simu, anaonyesha kwamba tayari mimi tunamwangalia tu kwenye mtandao, tunamuona kweli alishakubaliwa, basi anaruhusiwa kuingia nchini.
Tayari.
Kwa hiyo imepunguza kwanza watu wale ambao balozi ziko mbali. Kwa hiyo sasa popote alipo anaweza akaomba visa. Hata yale mataifa ambayo alikuwa anafikiria kwamba sasa ninafikaje Tanzania, akiingia tu kwenye website yetu ana uwezo wa kuomba visa. Na sasa hivi tunaona kuna wageni wengi wanakuja kutoka mataifa mbalimbali kwa sababu tayari kuna urahisi wa kupata visa. Pia imetuondolea foleni kwenye eneo la kuingilia. Wakati ule ulikuwa unakuja kupata visa wakati wa kuingia, wanaita visa on arrival. Sasa wakati huo labda zimeshuka hata ndege 3 4 na wote wanaomba visa on arrival. Kwa hiyo sasa unakuta kuna msongamano mkubwa wa watu. Kwa hiyo lakini sasa hivi imerahisisha kwamba mtu anakuja tayari ana visa yake, hahitaji tena kukaa ile foleni ya kutaka kwenda kulipa visa na kupoteza muda katika vituo vya kuingilia. Kwa hiyo na pia hapa ndio tunawasihi wageni wetu wote, hata kuna wale ambao wanashughulika na watalii ambao wanawaleta kwa makundi, basi wahakikishe kwamba wanawaombea visa kwa njia ya mtandao ili kuja kupunguza foleni ya kuomba visa on arrival. Wasiombe visa on arrival. Tunawasisitiza tu, labda itokee imetokea ni dharura basi ya kuweza kupata muda wa kuomba visa kabla ya kuingia, basi ndio anaweza kuja kuipata on arrival. Lakini tunawasisitiza waombe tu visa on arrival ili kuondokana na huo kuja kuleta msongamano katika vituo vya kuingilia. Na tukija kwenye vibali vya ukazi vya wageni, mfumo huu nao umeboreshwa, na sasa hivi mfumo huu unasomana pia na mifumo mingine. Kwa mfano mfumo wa idara ya kazi. Zamani mtu alikuwa anawasilisha ombi idara ya kazi, baada ya kupata idhini ya kamishna wa idara ya kazi, ile ombi ndio linakuja kwetu uhamiaji kwa ajili ya kumpatia kibali cha ukazi. Lakini kwa sasa hivi muombaji akishawasilisha ombi kule idara ya kazi hahitaji kuwasilisha tena uhamiaji. Kwa hiyo kule idara ya kazi ombi likishakamilika tu linaletwa kwa njia ya mfumo ya mtandao, sisi tunaliona. Labda kama kuna mapungufu ndio tutamrudishia mteja kupitia akaunti yake ambayo ameifungua ya kuombea maombi, alafu anaturejeshea baada ya kufanya marekebisho. Baada ya hapo kama ombi limekamilika, vibali vya ukazi ndani ya siku 3 na mtu anapata kibali chake cha ukazi.
Vya ukazi
Na siku hizi vipo katika mfumo wa smart card
kama hizi chip za benki.
za benki ya. Kwa hiyo umeona namna ambavyo mfumo huu umeboresha. Kwanza umepunguza muda wa kufanya kazi na umekuwa ni rahisi, umetuwezesha katika masuala ya ulinzi na usalama, umeboreka zaidi. Na pia ukusanyaji wa maduhuli ya serikali nao umeimarika kwa sababu kila kitu unalipa kwa njia ya mtandao baada ya kupata control namba yako. Kwa hiyo tunasema kuna udhibiti wa hali ya juu katika hilo, kwa sababu pia sisi tunakusanya maduhuli ya serikali kupitia huduma zote ambazo sisi tunazitoa. Kwa hiyo upo pia udhibiti wa mipaka kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Na maana wageni wote wanapoingia nchini, kwa hiyo lazima tutakuwa tuna taarifa zao kupitia kule mipakani wanapokuwa. Kwa hiyo na sasa hivi idara inaendelea kuboresha hii mifumo yake ili isomane pia na katika maeneo yote ya mikoa na wilaya, ili mgeni sehemu yoyote alipo basi unaweza ukajua kwamba mgeni katoka, kaingia, kaenda wapi na yupo wapi na atakuwepo kwa muda gani. Kwa hiyo haya yote tunaendelea kuboresha na baadaye itakuwa ni nzuri na katika usalama wa nchi yetu pia.
Na kuna hao sasa wahamiaji ambao wa Tanzania wanaingia labda South Africa, Msumbiji na nchi zingine kwenda kutafuta maisha. Wanapofikia kule wanakamatwa, wanarejeshwa katika ardhi ya Tanzania. Sheria inachukulia hatua gani? Au sheria ya mamlaka idara ya uhamiaji inasemaje sasa kwa hawa Watanzania ambao wao wamevuka boda?
Kwa wale ambao watabainika kwamba wametoka nje kinyume cha taratibu, wanaporejeshwa wanafikishwa mahakamani na adhabu yao ni aidha wanaweza kupigwa faini isiyozidi shilingi 300,000 au kifungo cha miaka 3.
Na sasa tuje kwenye hili swala ambalo Tumekuwa tunalizungumza sana kwenye kipindi chetu cha asubuhi kufahamu labda let's say leo hii Salma ameenda nje, labda ameenda Uingereza kwa mpenzi wake huko, na akaja Mungu akambariki akapata mtoto huko. Yule mtoto ambaye anampata akiwa huko anahesabika kuwa na uraia wa nchi mbili, kwamba ni Mtanzania na pia ni Mwingereza. Na ukomo, je, kuna ukomo wa huo uraia au ndio anakuwa tayari kashakuwa na uraia wa pande mbili?
Labda ni kueleze tu kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji. Tanzania tuna uraia wa aina tatu.
Ndio.
Kuna uraia wa kuzaliwa, uraia wa kurithi na uraia wa tajinisi.
Tajinisi.
Naturalization.
Okay.
Ya, kwa Kiingereza ndio inaitwa naturalization, lakini unaitwa raia tajinisi.
Sawa.
Lakini pia huko nyuma ulishawahi kuwepo uraia wa kuandikishwa ambao ulifutwa mwaka 95 baada ya kutungwa sheria mpya. Kwa hiyo uraia wa kuzaliwa ni upi? Raia wa kuzaliwa ni yule mtu yoyote ambaye amezaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja mzazi wake akiwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na raia wa kurithi ni yule ambaye amezaliwa nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mmoja mzazi wake akiwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au wote wakiwa ni wazazi wake wote wakiwa ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na uraia wa tajinisi ni ule ambayo mgeni amekuja hapa nchini na kuishi na akakidhi vigezo kwa mujibu wa sheria, basi akauomba na kupewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hizo ndio aina tatu za uraia. Sasa nije kwenye swali lako. Huyu mtoto ambaye amekwenda, nani, mzazi mmoja amekwenda nje, umemtaja Salma, akaenda nje, bahati nzuri akapata mtoto na raia wa huko akokwenda.
Salma. Huko alikokwenda
Tutoe mfano nchi gani?
Uingereza.
Uingereza. Kwa hiyo ina maana kazaa na raia wa Uingereza.
Uingereza.
Kwa hiyo ina maana yule mtoto anapozaliwa kwanza atakuwa na uraia wa Tanzania na pia atakuwa na uraia wa Uingereza wa yule mzazi mwingine.
Uingereza.
Kwa hiyo na sisi kwa mujibu wa sheria yetu kwamba huyu mtoto anakuwa na dual nationality mpaka anapotimiza umri wa miaka 18. Anapotimiza 18 atachagua sasa aidha uraia huu wa mama yake Salma au uraia wa baba wa Uingereza. Na asipofanya vile, asipokaa na uraia kwa wakati huo akaendelea na ule uraia wa Uingereza, basi huwa kwetu unakoma kwa mujibu wa sheria automatically.
Automatically.
Tanzania sisi hatuna uraia pacha.
Na hakuna utaratibu wowote wa kuwa na uraia pacha au kwenye process zozote.
Hili swala la uraia pacha halipo, ila kama mlivyowahi kumsikia Mheshimiwa Rais akiongea akiwa nchini Marekani, aliwahi kusema uraia pacha upo, ila kuna utaratibu ambao serikali inaendelea nao wa kutafuta hadhi maalum kwa wale diaspora.
Mheshimiwa Rais ya. Naam, mtazamaji wa Morning Dew, vitu vingi sana nimezungumza hapa na Msele na amezungumzia mambo mengi sana, taratibu za kuomba kibali, kupata pasipoti na kitu ambacho nimekipenda sana sana sana, utaratibu wa aina nyingi katika idara ya uhamiaji umekuwa ni utaratibu wa kidigitali. Bwana Msele, kwa kumalizia, kama kuna kitu chochote ambacho unadhani sijakuuliza ama Watanzania wanapaswa kukisikia, wajuze kwa dakika chache ambazo zimesalia.
Ile seasonal migrant pass hutolewa kwa wale vibarua wanakuja kufanya kazi za msimu,
Okay.
ambapo wanatoka katika hizi nchi nane ambazo zinatuzunguka. Hapo awali tumekuwa tukipata changamoto ya wageni kuingia kuja kufanya kazi za vibarua katika maeneo ya mashamba, hasa wakati wa kilimo cha wa kupanda, kupalilia na kuvuna. Kwa hiyo sasa wakawa wanawatumia wale vibarua bila kufuata taratibu. Lakini serikali kupitia idara ya uhamiaji ikaona ikaanzisha hiyo seasonal migrant pass, ambayo sasa kwa mtu yeyote yule ambaye anataka kumtumia kibarua kutoka katika hizi nchi ambazo zimetuzunguka kwa ajili ya masuala ya kilimo au shughuli zile zozote zile ambazo ni za msimu, hata uvuvi, wakati mwingine uvuvi inakuwa ni wa msimu pia, basi anakuja idara ya uhamiaji na kuomba kile kibali. Kwa mtu binafsi ina maana yeye atalipa kwa miezi mitatu ni shilingi 30,000, Na kwa miezi 6 analipia shilingi 60,000. Lakini kama kampuni zinakuja, kwa mfano labda kampuni inamuombea labda kuja kuvuna miwa au kuotesha miwa au kufanya chochote kulingana na nani yenyewe na hiyo kazi ya msimu, kampuni basi itamuombea na kampuni italipa shilingi 50,000 kwa miezi 3 na 100,000 kwa miezi 6.
Kulingana na profession yake. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kwa wale vibarua ambao wanakuja kufanya tu kazi za msimu.